Roberts, Channel 10.
Tungali bado katika masuala ya sheria, tunaambiwa serikali imewasilisha hoja bungeni ya mswada wa sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa maliasili wa mwaka 2017 ambao utakapokuwa sheria basi utaweka masharti ya kuzuia madini kuuzwa nje ya nchi yakiwa ghafi.
Akiwasilisha miswada miwili ya sheria, yaani ule wa mamlaka ya nchi kuhusu umiliki wa maliasili wa mwaka 2017 na wa mapitio ya majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya maliasili za nchi wa mwaka 2017 bungeni mjini Dodoma, Waziri wa Katiba, Sheria na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi alisema
Ibara ya 9 ya mswada inazuia usafirishaji wa rasilimali zisizoongezwa thamani nje ya nchi. Lengo la mapendekezo hayo ni kuhakikisha shughuli za uongezaji thamani na rasilimali za Tanzania zinafanyika nchini ili kuongeza mapato kwa taifa na kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kuwa na Tanzania ya viwanda. Ibara ya 10 ya mswada inatamka kuwa mapato ya fedha yote yanayotokana na rasilimali na maliasili hizo yatawekwa hapa nchini katika benki na taasisi za fedha za Tanzania.
Kwa upande wao, kambi ya upinzani bungeni, mbali ya hoja zao bungeni kuwasilishwa, lakini waliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi ni kwa nini wanasisitiza miswada hiyo ingeletwa kwa utaratibu wa kawaida badala ya hati ya dharura.
Hatupingi, ila tunataka hatua za tahadhari zichukuliwe, maandalizi ya msingi yafanywe, ili uamuzi ungeweza hata kufanya kwenye bunge linalokuja tayari unakuta watu wamefanya utafiti wa kutosha, wamejiridhisha kwamba jambo hili mwisho wa siku litakuwa lina tija kubwa kwa taifa kuliko kufanya mambo ambayo tunajua kwa vyovyote kuna mengine hayatekelezeki katika mapendekezo.
Hivi walikuja wale ambao mimi binafsi niliamini ndio haswa wadau, wale tunaoita walala hoi, ambao mimi nikiwa kwenye kamati ya Warioba nilikutana nao huko wanavyolalamika, na walianza kwa kusema tu mbona mswada wenyewe umeletwa kwa Kiingereza, ambayo mimi kwangu niliona jambo kubwa sana. Tunazungumzia swala la wananchi, wananchi ambao wamekuwa wakilalamika kwa miaka naenda rudi kuhusu rasilimali zao. Leo
tulijifunza sheria walizotunga watu wa Zimbabwe na taifa likaanza kupasuka kwa misingi ya propaganda za kisiasa kama zinazoendelea leo hii hapa. Watu MDC wapinzani wakaanza kuitwa kwamba wao wanakumbatia wazungu.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.